Ahlan, ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa kituo cha KUTV. Karibu katika awamu nyingine ya Kiswahili, kipindi cha Kiswahili katika somo la Kiswahili. Mimi ni mwalimu wenu Otunga Alex. Andamana nami ili tuweze kujifunza pamoja. Leo hii mada ambayo nitaishughulikia hasa nitarejelea nguzo ambayo kwa kweli ndo msingi wa maneno katika lugha ya Kiswahili au msingi wa Kiswahili chenyewe, aina za maneno katika Kiswahili. Aina za maneno leo ikiwa ni Jumatano tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Nina uhakika kwamba kupitia maelezo katika sehemu hii teule, wapenzi watazamaji ambao ni wanafunzi katika shule za upili, vile vile katika shule ama vyuo vikuu, walimu wenzangu pamoja na wapenzi wa Kiswahili wataweza kunufaika kwa kujifunza mambo mawili matatu baada ya kipindi hiki. Kabla ya kuweza kurejelea sehemu yenyewe na kuweza kutambua aina mbalimbali za maneno, kwanza kabla tuweze kuafikia neno, kabla ya kurejelea aina mbalimbali za maneno, kidogo tu tutaweza ama nitaweza kuwakumbusha vipashio vya lugha ambavyo huwa msingi kuu wa aina za maneno, kuanzia sauti, kisha turejelee silabi, alafu neno, alafu mwisho tuwe na sentensi. Kwamba utapata kwamba kuanzia kwa sauti tueleza kwamba sauti huwa ni mlio ambao unatokana na vitu viwili kuweza kugusana. Kisha sauti na sauti huweza kuleta zao la silabi, ambapo kwamba twaelezwa kuwa silabi ni pigo au tamko, pigo au tamko. Mfano wa silabi, kwa mfano ba, kisha uongezee ba, utapata neno baba. Kwa hivyo baba, neno ni zao la silabi tukiongezea silabi nyingine. Kisha neno na neno au neno pamoja na maneno mengine tunaweza kupata sentensi, ijapokuwa vile vile huwa tuna sentensi ya neno moja. Sentensi ya neno moja ambayo kimsingi huwa ni kitenzi. Kwa mfano anacheza. Anacheza ni mfano mzuri wa sentensi ya neno moja. Kwa hivyo moja kwa moja nataka kuorodhesha aina za maneno ambazo tutaweza kurejelea, tuweze kutoa maelezo ya kina, kwamba tuweze kujenga msingi ambao baadaye tutaendelea kufafanua zaidi, aidha kurejelea nomino, kisha tufanye ufafanuzi wa kina, vile vile turejelee vitenzi. Kwa hivyo kuna nomino, vile vile kuna kitenzi, vile vile kuna kivumishi, vile vile kuna kiwakilishi, vile vile kuna kielezi, vile vile kuna kihusishi, vile vile kuna kihisishi, Alafu mwisho pia kuna sentensi. Kabla ya sentensi, kiunganishi, kunradhi, kiunganishi, kiunganishi. Na si vibaya pia kurejelea sentensi ambayo huweza kupatikana kwa kujumuisha aina mbalimbali za maneno pamoja. Jinsi ambavyo nimesema, kwa mfano tunaweza kuwa na sentensi ya neno moja ambayo kimsingi huwa ni kitenzi. Jinsi ambavyo niliweza kueleza hapo awali ni kwamba kwa yule mwanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha pili na vile vile wanafunzi watahiniwa watarajiwa, ikikumbuka kwamba siku ya leo ndo siku ya mwisho ya kukamilisha mtihani wa KCSE. Kuna wale ambao ni wanafunzi watahiniwa watarajiwa wa mwaka wa 2021 ingawa watafanya mtihani mwaka ujao. Wote kwa ujumla wataweza kunufaika kutokana na maelezo ambayo tutaweza kuyapitia moja kwa moja iwapo tutaweza kuandamana nao pamoja, kwa sababu katika utahini mambo ambayo hurejelewa hasa katika karatasi ya 102 mkwaju 2 ama sehemu ya matumizi ya lugha, iwapo tunazungumzia virai, huenda ukaulizwa kirai nomino ama kirai kivumishi au kirai kitenzi. Vile vile kubainisha maneno katika sentensi. Vile vile tunapozungumzia uchanganuzi wa sentensi, aidha kuzingatia muundo wa sentensi au vipengele vya kiuamilifu, itakuwa ni vigumu kwa mwanafunzi kuweza kuelewa maswali kama hayo na kuyajibu vile inavyostahili iwapo hana msingi thabiti wa kuelewa aina za maneno. Kwanza, mwanzo ni muhimu mwanafunzi ajenge msingi, na msingi wenyewe ni kuelewa barabara aina za maneno. Kwa hivyo tutaanza kueleza moja kwa moja kwamba tunaporejelea nomino, kwa kawaida nomino huwa neno linalotumika kutaja ama kutajia, neno linalotumika kutajia. Huenda tukawa tunazungumzia kutaja kitu, huenda tukawa tunazungumzia kutaja mtu, huenda tukawa tunazungumzia kutaja mnyama, huenda tukawa tunazungumzia kutaja hali, huenda tukawa tunazungumzia kutaja mahali. Kwa hivyo unapata nomino hutumika kutajia. Kwa mfano Mwalimu Kadima, vile vile Mwalimu Otunga, vile vile Mwalimu Ondimu na kadhalika na kadhalika. Iwapo pia tunaweza kurejelea majina ya mahali kama vile tuseme mji wa Nairobi ama jiji la Nairobi, pia tunaweza kuzungumzia jiji la Kisumu na vile vile na kadhalika. Kwa hivyo muhimu ama kimsingi ni kuelewa kwamba tunapozungumzia nomino hutumika kutaja, huweza kutumika kutajia, turejelee kitu, mtu, hali au tunazungumzia jambo fulani. Mbali na nomino, vile vile tunaweza kurejelea kitenzi. Tunaweza kurejelea kitenzi. Na kabla labda kuzungumzia kitenzi, utapata kwamba mbali na nomino kuweza kutumika kutajia, vile vile baadaye tutakuja kuzungumzia kwa kina zaidi aina mbalimbali za nomino, kama vile tutakuwa tunazungumzia nomino za kawaida, tutakuwa tunazungumzia nomino za kipekee, tutakuwa tunazungumzia nomino dhahania, nomino za makundi, nomino za kitenzi jina, miongoni mwa nomino zingine, hata tuweze vile vile kuzungumzia nomino za udogo, nomino za ukubwa, vile vile nomino ambata. Kwa hivyo tuendelee mbele na tuweze kurejelea aina nyingine ya maneno ambayo ni kitenzi. Kwa hivyo kitenzi huwa ni neno ambalo hutufahamisha ama hutueleza kitendo kinachofanyika ama kilichofanyika ama kitakachofanyika iwapo tutaweza kurejelea nyakati mbalimbali. Aidha tunaweza kuzungumzia wakati uliopo ama tuweze kuzungumzia wakati uliopita ama tuzungumzie wakati ujao. Kwa hivyo kwa kawaida neno ambalo huweza kutumika kutueleza ama kutufahamisha kitendo ambacho kinafanyika, hutumika kuashiria kinachofanyika au kilichofanyika na vile vile kitakachofanyika. Kwa kutoa tu mfano kidogo, Mwalimu Kadima amefunza Kiswahili vizuri. Kwa hivyo katika sentensi hiyo tukirejelea mfano wetu wa kwanza wa aina ya kwanza, tutapata kwamba tunazungumzia Mwalimu Kadima. Kwa hivyo mwalimu nomino, ijapokuwa ni nomino ya kawaida, Kadima vile vile nomino, ama tuseme Kadima amefunza Kiswahili vizuri, nomino, alafu amefunza na kuwa ni neno ambalo ni kitenzi kwa sababu kinatufahamisha kitu kilichofanyika ama ambacho kimefanyika. Iwapo tunarejelea amefunza, tunazungumzia muda mfupi uliopita, au alifunza iwapo tunarejelea wakati uliopita. Jinsi ambao vile vile nimeweza kueleza kurejelea nomino, pia utapata kwamba katika vitenzi tunaporejelea maelezo ya kina utapata kwamba kuna vitenzi mbalimbali kama vile tutakuwa tunazungumzia vitenzi halisi. Mbali na vitenzi halisi vile vile tunazungumzia vitenzi vikuu, vile vile tunazungumzia vitenzi visaidizi, vile vile tunazungumzia vitenzi sambamba, na vile vile tutakuwa tunazungumzia vitenzi vishirikishi vipungufu, kwamba kila kitenzi kinatekeleza jukumu lake ambalo ni tofauti na kitenzi kingine. Kwa hivyo hayo ni ya kurejelea baadaye iwapo tutakuwa tunazama katika ufafanuzi wa kina, kufafanua zaidi, kurejelea vitenzi, ambapo tutaanza na halisi, kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi, vitenzi vishirikishi, aidha vishirikishi vikamilifu au vishirikishi vipungufu, na pia tuweze kurejelea matumizi ya vitenzi sambamba. Wale wanaojua natueleza ya kwamba iwapo tunazungumzia vitenzi viwili au zaidi ambavyo vimetumika katika sentensi ili kuweza kuleta maana iliyokusudiwa, basi vitenzi sambamba. Vile vile turejelee aina nyingine ambayo ni kivumishi. Kivumishi kwa kawaida huwa ni neno ambalo hutoa habari zaidi kuhusu nomino au neno ambalo hutoa habari zaidi ama huvumisha habari zaidi au huvumisha nomino au kiwakilishi chake. Kiwakilishi chake. Hapa utapata kwamba kwa kawaida Sana sana kivumishi hufuata nomino katika muundo wa kawaida katika sentensi. Utapata kwamba nomino, kivumishi hufuata nomino. Unatueleza kwamba neno hili hutoa habari zaidi kuhusu nomino, na mbali na nomino vile vile tunazungumzia kiwakilishi chake. Hapa tunarejelea kibadala au neno ambalo linachukua nafasi ya nomino. Iwapo nomino haitatumika katika sentensi, basi tutaweza kutumia kiwakilishi ama neno jingine kibadala kuchukua nafasi ya nomino. Kwa hivyo, kwa mfano tukiwa na sentensi mwalimu mkulima amesafiri nyumbani. Nimeeleza kwamba aghalabu au mara kwa mara kivumishi hufuata nomino katika sentensi, na pale ambapo wakati mwingine mbali na kusema mtoto huyu anacheza, mtoto huyu anacheza, pale tunazungumzia kivumishi kionyeshi, neno ambalo limefuata nomino. Vile vile tukiwa na nomino mbili ambazo zimefuatana katika sentensi kutoka mwanzoni, basi nomino ya pili huwa ni kivumishi kwa sababu hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino ambayo imetajwa kwamba mwalimu ambaye ni mkulima. Vile vile naomba tuendelee zaidi na tuweze vile vile kuangalia ama kurejelea neno aina nyingine ambayo ni viwakilishi ama kiwakilishi. Kiwakilishi. Kwa hivyo kiwakilishi, tunaweza kusema kwamba kiwakilishi huwa ni neno ambalo huchukua nafasi ya nomino, hutumika badala ya nomino. Vile vile mbali na kuwa neno, vile vile inaweza kuwa ni kiambishi ambacho huchukua nafasi ya nomino, ambapo tunarejelea nomino ambayo haitafanya nini? Haitaweza kutajwa. Rejelea aina ya nomino ambayo haitaweza kutajwa. Kwa mfano, tunaposema mtoto huyu anacheza vibaya, eh? Mtoto huyu anacheza vibaya. Tukirejelea iwapo tutazama vile vile katika kuzungumzia aina mbalimbali za viwakilishi, utapata kwamba tunazungumzia viwakilishi nafsi huru na viwakilishi nafsi ambata. Nafsi ambata ambavyo kwa kweli huwa ni viambishi na nafsi huru ambayo huwa ni maneno kamili. Kwa hivyo katika nafsi ya tatu, kwa sababu tunasema mimi, umoja, sisi, wingi, wewe, nafsi ya pili umoja, ninyi, wingi, yeye, katika nafsi ya tatu, alafu wao katika wingi vile vile nafsi ya tatu. Kwa hivyo vile tunasema kwamba yeye huwa ama yeye anacheza vibaya. Pia tunaweza kusema kwamba huyu anacheza vibaya kwa sababu nomino sasa, mtoto huyu anacheza vibaya, mtoto kama nomino haijaweza kutumika. Kwa hivyo iwapo kuna neno ambalo litachukua nafasi ya nomino, basi neno hilo litakuwa limetumika kama kiwakilishi. Na iwapo tutazama zaidi katika kurejelea aina mbalimbali za viwakilishi, aidha huenda tukawa tunazungumzia kiwakilishi nafsi huru ama kiwakilishi nafsi ambata, ambapo nafsi ambata tunazungumzia viambishi. Kwa mfano ni katika umoja, mimi ninacheza. Kwa hivyo utasema mimi, kwa hivyo ninacheza, kwa hivyo ni kama kiambishi ambata cha nafsi ya kwanza, alafu sisi tu, alafu wewe u, nyinyi m, yeye a, alafu wao wa. Vile vile sawia na vivumishi, ukiangalia aina mbalimbali za vivumishi, wapo vile vile tutazungumzia aina mbalimbali za vivumishi. Sawia na viwakilishi, utapata kwamba kuna viwakilishi vya sifa, kuna viwakilishi vya ngeli, vile vile kuna viwakilishi vya sheria, viwakilishi vya idadi, kuna viwakilishi vya pekee, sawia na vivumishi vya pekee. Kwa hivyo maelezo na mpangilio wavyo ndio unaotofautiana, kwa sababu iwapo tunazungumzia kivumishi kinakuja baada ya nomino, lakini iwapo tunazungumzia kiwakilishi ni kwamba kiwakilishi ni sharti kiweze kujitokeza mwanzoni mwa sentensi kwa sababu kinachukua nafasi ya nomino. Kwa hivyo iwapo tutakuwa tunarejelea ufafanuzi zaidi wa kurejelea viwakilishi, ndiposa tutaweza kurejelea viwakilishi mbalimbali vile ambavyo ni vya nafsi, unganifu, visisitizi, vimilikishi, mfanano miongoni mwa viwakilishi vingine. Vile vile tuendelee na tuweze kuangazia vile vile vielezi ama kielezi. Kielezi. Tunapozungumzia kielezi, neno hili huweza kutoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi au kielezi kingine. Huweza kutoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi au kielezi kingine. Kwa mfano, iwapo tunarejelea tu sentensi, mtoto huyu anacheza vizuri. Kwa hivyo iwapo tutaweza kutambua aina za maneno katika hiyo sentensi, kwa mfano utapata kwamba mtoto ni nomino, huyu ni kivumishi, anacheza ni kitenzi, vizuri ni kielezi. Kwa hivyo anacheza, ili tukianza pia kuangalia aina mbalimbali za vielezi, utapata tunazungumzia vielezi vya namna, vielezi vya wakati, vielezi vya mahali na kadhalika. Kwa hivyo tunapata ya kwamba tunapozungumzia hapa kielezi kimetumika kufafanua kitenzi. Anacheza jinsi gani? Anacheza vizuri. Anacheza jinsi gani? Anacheza vizuri. Pia tunaweza kuongezea neno lingine hapa na tuseme anacheza vizuri sana. Kwa hivyo utapata kwamba sana vile vile ni kielezi, lakini ni kielezi ambacho kinafafanua kielezi kingine. Kwa hivyo mbali na kuweza kufafanua ama kutoa habari zaidi kuhusu kitenzi, kielezi pia kinaweza kufafanua kielezi kingine. Sawia na aina zingine za maneno ambazo pia tumeweza kurejelea, tutapata ya kwamba katika kuzama, katika kuangazia vielezi zaidi, tutapata kuna vielezi vya idadi. Pia pale kuna idadi ambayo inabainika, isiyobainika, kuna vielezi vya mahali, kuna vielezi vya jinsi au namna, vile vile kuna vielezi vya wakati. Kwa hiyo tutaweza pia kuyarejelea wakati ule ambao tutakuwa tunafanya ufafanuzi wa kina, kwa sababu ufafanuzi wa vielezi mbalimbali unahitaji kueleza kwa kina. Kwa mfano, iwapo unazungumzia kielezi cha idadi, ueleze, ufafanue, kisha utoe mfano katika sentensi ili mwanafunzi aweze kuelewa vizuri. Wakati mwingine tunapozungumzia kwa mfano kielezi cha mahali, vingi vya vielezi vya mahali hujikita pale ambapo unapata kwamba tunapachika kiambishi ni mwishoni mwa nomino na kuweza kuzaa kielezi cha mahali. Kwa mfano, mto, mtoni, nyumba, nyumbani, kitabu, kitabuni. Kwa hivyo kujitokeza kule ama kupachikwa kule kwa kiambishi ni mwishoni mwa nomino huweza kuzaa kielezi cha mahali. Tunapozidi kuendelea, tuangazie vile vile vihusishi. Vihusishi kama aina nyingine ya neno vihusishi ama kihusishi. Neno ambalo kwalo hutumika kuonyesha ama kuonesha uhusiano, hutumika kudhihirisha uhusiano wa watu, vitu, hali, mahali na kadhalika. Hutumika kuonyesha uhusiano wa vitu, watu, hali, mahali na kadhalika. Kwa mfano maneno kama vile kando ya, tangu, tunapozungumzia vihusishi ambavyo vinarejelea wakati, kwamba tangu, hadi, mpaka. Tunazungumzia pia vihusishi vya mahali, kando ya, chini ya na kadhalika. Na vile vile kuna vile ambavyo kuna vile vihusishi vya a unganifu. Vihusishi vya a unganifu ambavyo sawia na vivumishi vya a unganifu huweza kuleta dhana ya aidha umiliki, cheo, daraja na vile vile hali. Kwa mfano tunapozungumzia vihusishi ambavyo vinarejelea wakati, baada ya chanjo tutasafiri Mombasa. Baada ya chanjo tutasafiri Mombasa. Kwa hivyo baada ya. Vile vile tunazungumzia mji wa Nairobi ama mji wa Nairobi uko kati ya mji wa Kisumu na Mombasa. Kwa hivyo kati ya. Kwa hivyo pale tunakuwa tunazungumzia kihusishi ambacho kinaonyesha mahali. Na vile vile nilikuwa nimezungumzia hapo awali kurejelea wakati, iwapo amesafiri kutoka asubuhi ama amesafiri kutoka asubuhi mpaka mchana, mpaka mchana. Kwa hivyo pale kitakuwa kimetumika kuonesha wakati, kwa sababu tunazungumzia majira ya asubuhi na vile vile majira ya adhuhuri au tunazungumzia mchana. Vile vile kuna baadhi ya vihusishi vingine ambavyo tunaweza kutaja baadaye tutakapokuwa tunazungumzia kwa kina sasa kurejelea maelezo ya kina ya kujumlisha vihusishi vyote vile vile vya ulinganisho, zaidi ya, kati ya, kuliko. Vile vile tunaposema kihusishi ambacho kinaonyesha mtenda, tunasema kwamba alichapwa na mwalimu. Alichapwa na mwalimu. Kwa hivyo na pale limetumika kama kihusishi ambacho kinaonyesha mtendaji, kutumika kuonyesha mtendaji. Lakini iwapo kingekuwa ni kitenzi kishirikishi kipungufu na pale ni nomino ama ni kivumishi, basi tungesema kwamba hicho ni kijalizo ambacho kitakuwa kimetumika. Kijalizo hutumika kukamilisha sentensi ili iweze kuleta maana inayokusudiwa iwapo ni kitenzi kishirikishi hasa kipungufu kimetumika. Vile vile tunaweza kuwa na kihusishi Ambacho ni cha kuzungumzia kiwango, ambapo nimesema zaidi ya na kadhalika, na pia kuna kihusishi maalum kwa ambacho huwa na matumizi mbalimbali. Kabla ya kumalizia pia tuangazie vihisishi, mbali na vihusishi, vihisishi ama kihisishi. Kihisishi. Tunapozungumzia kihisishi, neno hili huwa linatumika kudhihirisha ama kuleta dhana ya hisia, hutumika kudhihirisha hisia. Hutumika kudhihirisha hisia, alafu mwishoni mwake huwa na kihisishi, kihisishi ama alama hisi tukipenda. Kwa hivyo utapata ya kwamba aidha kihisishi hiki kimetumika kuleta dhana ya furaha au mshangao ama hofu, hali ya kuduaa. Tunaweza kuwa pia tunazungumzia chuki, hasira na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo iwapo labda tunazungumzia vihusishi vya hasira, kwa mfano huenda ukatumia neno ebo, amenikosea sana. Kwa hivyo huyo mtu ana hasira na huenda mtendaji alifanya kitendo ambacho kimemkasirisha. Vile vile tunaweza kuwa na kihisishi ambacho ni cha furaha, kutumia neno kama hure iwapo labda umepokea matokeo mazuri ya mtihani, uwe ni wa kitaifa au matokeo ya mtihani wowote ule. Vile vile lo, kudhihirisha vile vile dhana ya furaha. Pia tunaweza kuwa na kihisishi cha kuleta dhana ya kushangaa, haya, msalie mtume. Kwa hivyo unashangaa kutokana na kitendo ambacho umeona. Huenda labda umemuona paka amembeba ng'ombe mwenye pembe. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la kushangaza sana kwamba paka ambaye ni mnyama mdogo sana ana uwezo ule wa kumbeba nani? Tuseme punda ama tunazungumzia ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Na vile vile hofu. Kuna vihisishi ambavyo pia huleta dhana ya hofu kama vile ole wangu, ole wangu. Kwa hivyo kuleta dhana ya hofu, unahofia jambo fulani, ole wangu. Huenda labda habari ambazo unazipatapata huenda zitakuwa habari nzuri, huenda kuna kitendo kibaya kimetukia. Kwa hivyo unakuwa na hali ya hofu. Kwa kumalizia tu tuangazie viunganishi. Viunganishi ama kiunganishi. Kiunganishi kwa kawaida neno au fungu la maneno linalounganisha neno au fungu la maneno, neno au fungu la maneno ambalo huunganisha aidha maneno katika sentensi ama pia huunganisha sentensi mbili au zaidi. Kwa mfano, mwalimu alikuwa anafundisha na mwanafunzi alikuwa ama mwanafunzi anacheza. Mwalimu alikuwa anafundisha na mwanafunzi anacheza darasani. Kwa hivyo pale na limetumika kuunganisha sentensi mbili. Ya kwanza, mwalimu alikuwa anafundisha na mwanafunzi anacheza darasani, au baba anasoma gazeti na mama anapika chakula. Kwa hivyo sentensi ya kwanza na sentensi ya pili zimeunganishwa pamoja na kiunganishi ili kuunda sentensi ambatano. Pia tunaweza kusema kwamba baba na mama wanaenda sokoni. Kwa hivyo hasa wanafunzi wengi hukosea wanaposema kwamba kiunganishi hasa hutumika tu kuunganisha sentensi mbili. Pia kiunganishi linaweza kutumika kuunganisha maneno katika sentensi. Baba na mama wanaenda sokoni, kumaanisha pale limeunganisha maneno mawili katika sentensi, kwa sababu hii ni sentensi sahili, na sentensi sahili ukiongeza sentensi nyingine ama ukiunganisha na sentensi nyingine sahili utapata sentensi ambatano, kwa sababu kuna kiunganishi ambacho kitakuwa kimetumika. Na vile vile katika kuangazia na kufafanua zaidi kwa kurejelea viunganishi, tutapata kwamba pia tunaweza kurejelea viunganishi kwa kuzingatia muundo, aidha kiunganishi ambacho kinatokana na neno moja au kiunganishi ambacho kinatokana na maneno mawili. Kwa mfano, na ni kiunganishi ambacho kimetokana na neno moja, licha ya kitakuwa ni kiunganishi ambacho kimetokana na maneno mawili au zaidi ya neno moja. Pia tunaweza kurejelea vigezo vya uamilifu, na katika vigezo vya uamilifu pale tutakuwa tunazungumzia viunganishi viongezi ama vya kuongeza. Kuna vile viunganishi vya vinyume, mfano tu mzuri lakini. Vile vile kuna viunganishi vya upungufu, viunganishi vya uwezekano, viunganishi vya mfuatano na viunganishi vya majuto, ambao vyote bila vile vile kusahau aidha viunganishi ambavyo asili yake ni ya Kibantu na viunganishi vyenye asili ya kigeni. Sawia na tunapozungumzia irabu zenye asili ya Kibantu na zile ambazo ni zenye asili ya kigeni, hasa zile ambazo huishia kwa irabu e na irabu e, kwazo huwa ama maneno ambayo huishia, ama vitenzi ambavyo huishia na irabu kama hizo huwa ni maneno yaliyo na asili ya kigeni. Lakini vile ambavyo hasa huishia kwa irabu a, hasa huwa vyenye asili ya Kibantu. Kwa hivyo sawia na vielezi, sawia na vivumishi, sawia na viwakilishi, sawia na vitenzi, sawia na vihusishi na hata vihisishi, kila aina ya maneno huwa na mifano mbalimbali. Na kwa sababu kipindi cha leo tumekitumia tu kwa kutoa tu mwongozo ambao ni kama msingi, tutaanza kuangazia katika vipindi vyetu vya halafu kuangazia moja kwa moja. Kwa mfano, tuelezee kwa kina ni nini maana ya nomino, kisha aina mbalimbali za nomino. Tunaeleza kama ni nomino dhahania, ni nomino gani hizi, tunatoa mifano na pia tunaweza kutoa mifano katika sentensi. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mwanafunzi awe ni mwanafunzi ambaye anatarajia kujiunga na kidato cha kwanza, mwingine cha pili, na wale ambao ni wanafunzi vile vile watahiniwa watarajiwa mwaka kesho. Ni muhimu sana kuzama ili waweze kuelewa aina za maneno, kwa sababu maswali mengi ambayo yanatahiniwa humtarajia mwanafunzi kuwa ameelewa aina za maneno vizuri. Swali lolote ambalo litakuwa narejelea virai, lazima mwanafunzi awe anaelewa mambo ya aina za maneno. Iwapo atakuwa anazungumzia kiima, kiarifa, mwanafunzi awe anaelewa aina za maneno vizuri. Iwapo wanazungumzia uchanganuzi wa sentensi, Itakuwa ni vigumu kwake mwanafunzi kuchanganua sentensi pasi kuelewa aina za maneno, kwa sababu sentensi ambayo mwanafunzi amepewa, aidha sentensi sahili au sentensi ambatano ama sentensi changamano, sentensi hizi zote zimeundwa na maneno mbalimbali. Kwa hivyo kama mwanafunzi haelewi na kuna sehemu ambayo katika uchanganuzi wake aidha anastahili kuonyesha katika upande wa kundi tenzi kwamba ni kitenzi na kielezi, ama tunazungumzia upande wa kikundi nomino, labda ni nomino na kivumishi ama ni kiwakilishi na kivumishi, itakuwa vigumu kwa sababu lazima ni sharti mwanafunzi aoneshe ndiposa aweze kupata alama zake. Kwa hivyo ni muhimu sana vile vile tunapozungumzia uandishi wa kinyume cha sentensi, wanatueleza kwamba neno la kuzingatia pale ni kitenzi. Kwa hivyo bado tunarejelea aina za maneno. Kwa hivyo sehemu hii ni muhimu sana kwa mwanafunzi yeyote yule ambaye anapania na anatarajia kufanya vizuri katika somo la Kiswahili. Kwa hivyo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nina uhakika tukipata fursa nyingine tutaweza kuangazia zaidi na kwa kina aina mbalimbali, sasa tukifanya ufafanuzi wa kina na kutoa mifano. Wale wanafunzi ambao wako nyumbani, msifikirie ya kwamba shule ziko mbali. Hivi karibuni tutakuwa tunafungua shule, tutakuwa tunarudi shuleni. Wanafunzi watahiniwa watarajiwa, tuanze kufanya mazoezi mapema ili tuweze kuyanakili mambo haya, huenda yakatufaa wakati fulani baadaye tutakapokuwa tukifanya mitihani yetu. Na washukuru sana wale ambao wameweza kuandamana nami na kuwaomba mnapozidi kukaa nyumbani tuweze kuzingatia itifaki ambayo imewekwa na Wizara ya Afya ili tuweze kupigana na janga hili la korona. Tusisahau kudumisha umbali wa mwendo na vile vile wale ambao wana mazoea kutumia vitakasa tuendelee kutumia vitakasa. Inshallah majaliwa tutakutana siku nyingine tena. Asanteni.